Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo linazungumzia kuhusiana na Israeli aliyekosa uaminifu na kufanya ukahaba, Bwana amsi kumrudia. Israeli aliyekosa uaminifu na kufanya ukahaba, Bwana amsi kumrudia. Moja kwa moja tuangalie katika kipengele chetu cha kwanza cha somo husika linalotuelezea kwa habari ni namna gani ambavyo Israeli huyu alivyokosa uaminifu kwa Bwana. Tuone ni namna gani Israeli huyu alivyokosa uaminifu kwa Bwana katika kile kitabu cha Yeremia 3 mlango wa kwanza na ile aya ya pili. Watu husema, mtu akimwacha mkewe. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na Mungu kwamba watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akaenda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi, asema Bwana? Hapa tunaona ni namna gani neno hili linakuja katika mfano wa uhalisia wa kibinadamu, kwamba mtu akiwa na mke na mke yule akaondoka na kuwa mke wa mtu mwingine, je, atamrudia? Kwa namna ya kibinadamu wengine hawawezi kumrudia, lakini huyu mke anayezungumziwa kwa neno la kinabii hapa ni kanisa. Kanisa linapomwacha Mungu na kurudia vitu ambavyo havikupaswa wavifate, huyu anakuwa amemwacha Bwana Mungu kama mume. Na uthibitisho wa kwamba Mungu ni mume wetu tutaupata katika uendelevu wa somo hili. Hivyo tunaona kwamba Mungu anasema hiyo nchi nayo itakuwa imetiwa unajisi baada ya kuona mwanamke huyu ambaye ni kanisa amemwasi Bwana. Lakini tunaona pia anatuambia, lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi, asema Bwana. Tunaona kabisa mwanamke huyu anapomwacha Bwana ambaye ni kanisa, anaenda kufanya ukahaba, anaenda kufanya vitu ambavyo Mungu hakupendezwa navyo avifanye, maana yeye alikuwa amemwoa kama mke. Na hapa nimezungumza tena na kurudia kwamba mke huyu anayezungumziwa ni kanisa. Tuone ule mstari wa pili. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Inua macho yako e Israeli, inua macho yako e mwanamke ambaye Mungu anazungumza hapa. Mwanamke huyu ni kanisa. Kanisa linapokuwa limemwacha Mungu na kugeuka na kwenda isivyopaswa, hapa Mungu anatuthibitishia ni kumwacha yeye Mungu aliyekupa dhamana ya kuweza kuongoza kundi kama kanisa. Na anasema uinue macho yako uvitazame vilele vya milima, ukaone pa wapi ambapo hawakulala nawe, ambaye Mungu alikupa dhamana kama kanisa kuongoza kanisa. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea kama vile Mwarabu jangwani, nao umeitia nchi unajisi kwa ukahaba na uovu wako. Hivyo tunaona Mungu anasema Israeli huyu ambaye ni kanisa amekuwa akiketi njiani kama vile Mwarabu jangwani, akisubiri Ni nani anayepita ili aweze kwenda kufanya naye ukahaba? Na amefikia hatua katika ukahaba huu aliyoutenda Israeli, ambaye ni mwanamke, ambaye ni kanisa, ameitia nchi unajisi. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, umepata kuona ni namna gani Mungu anavyomzungumzia Israeli huyu aliyekosa uaminifu. Tuone kwenye ule mstari wa 6 namna gani Israeli alivyokosa uaminifu kwa Bwana katika kile kitabu cha Yeremia 3 mlango wa 6. Tena Bwana akaniambia, siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyotenda Israeli mwenye kuasi? Katika siku hizi za mfalme Yosia tunapata kuelezwa kwamba je, umeyaona aliyoyatenda Israeli mwenye kuasi? Na yapo ambayo mwana wa Israeli mwenye kuasi ameyatenda. Amepanda juu ya milima mirefu, amefanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Hapa tunaona ni namna gani Israeli huyu amefanya mambo ya ukahaba katika kila eneo, katika kila mlima mrefu amefanya huko mambo yake ya kikahaba. Hivyo amemwasi Mungu. Tunaendelea kuona mstari wa 7. Nami nalisema baada ya yeye kuyatenda hayo yote atanirudia mimi, lakini hakurudi, na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo. Hapa tunaona Israeli huyu yupo dada yake ambaye ni ndugu katika Kristo, naye alijikuta ameyaona haya ambayo Israeli kama kanisa ameyatenda, naye akadiriki kujikuta anatenda yale yale aliyoyatenda Yuda ndugu yake. Tuone katika kitabu kile cha kinachofuata katika Yeremia 3:8. Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi. Hapa alipokosa Israeli huyu, kanisa huyu alipokosa kama mwanamke, tunaona Mungu anazungumzia kwamba alimwacha baada ya kuasi na akampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali na yeye akaenda akafanya mambo ya ukahaba vile vile. Mstari wa 9, hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Huyu naye Yuda ambaye ni dada yake, naye akajikuta amezini na nchi nayo ikatiwa unajisi. Mstari wa 10, na pamoja na hayo yote dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Huyu Yuda mwenye hiana baada ya kuyaona kwamba Israeli mwenye kuasi Bwana amempa hati ya talaka baada ya kukosa, kama vile tunavyoona mwanamke anapokosa kwa mumewe na yule mume akataka kumwacha, huwa anampa hati ya talaka. Hichi ndicho ambacho kimetokea hivi sasa mpaka ili somo kuja, kwamba yupo ambaye ni Israeli, ambaye ni mwanamke, ambaye ni kanisa. Mungu amemwacha na amempa hati ya talaka kwa sababu ya matendo ambayo ameyatenda. Lakini yupo Yuda mwenye hiana ambaye Mungu anazungumza hata kujionyesha kwamba amemrudia Bwana si kweli, bali katika unafiki. Yeremia 3 mlango wa 11. Bado tunaona namna gani Israeli huyu alivyokosa uaminifu. Bwana akaniambia, Israeli mwenye kuasi amejionyesha kuwa mwenye haki kuliko Yuda mwenye hiana. Kwa hiyo tunaona Israeli mwenye kuasi amejionyesha kuwa yani anatenda haki kuliko yule Yuda mwenye hiana. Kwa hiyo tunaona ni namna gani bado anaendelea kudiriki kujiona kwamba yuko sawa, yuko sahihi. Na hapa tunaona kwamba Mungu anazungumza kwamba bado hata hajamrudia, na ilihali anavyoonyesha kwamba kumrudia ni kwamba hajamrudia kwa moyo wake wote, bali katika unafiki. Basi tumeona baada ya kuona namna Israeli alivyokosa uaminifu kwa Bwana, tuone athari zilizojitokeza juu ya kukosa kwake. Huyu Israeli ambaye ni kanisa alipokosa, tuone athari baada ya kuona namna ambavyo ameasi, amemkosea Bwana, tuone athari zilizojitokeza baada ya kukosa kwake. Katika kile kitabu kitakatifu cha Yeremia 3 mlango wa 3, nitasoma Yeremia 3 ule mlango wa 3. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutayarika. Hivyo tunaona Yuda huyu, tunaona Israeli huyu na mwanamke huyu ambaye amezungumziwa katika Yeremia 3 ule mlango wa kwanza kwa mfano, maana Mungu alikuwa anazungumza kupitia mifano, na nikakupa mfano huu kwamba mwanamke huyu anayezungumziwa ni kanisa. Tukaona namna gani ambavyo mwanamke huyu alimkosea Mungu kwa kumwacha na kujikuta anaendelea na mambo mengine, na ilihali Mungu ndiye aliyekuwa amempa dhamana ya kuhakikisha anayatenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Baada ya kutenda yale, ni hapa ndo tunaona athari ambazo zimejitokeza baada ya Israeli huyu ambaye ni mwanamke ambaye ni kanisa, manyunyu yamezuiliwa. Tunapoona hali halisi inayoendelea duniani, hasa katika bara la Afrika, tunaona ni namna gani manyunyu, namna gani mvua za vuli zilivyo katika hali ya sintofahamu. Yote haya ni makosa aliyoyafanya mwanamke ambaye huyu ni kanisa, aliyepewa dhamana na Mungu, akafanya mambo ya ukahaba. Ndio maana nchi ikatiwa unajisi na mvua ya vuli ikakosekana katika maeneo kadha wa kadha ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania. Tuone tena athari nyingine ambazo zimetokana na Israeli huyu ambaye ni kanisa, ambaye ni mwanamke, alipokosa uaminifu na kufanya mambo ya ukahaba. Katika Yeremia 3 ule mlango wa 9. Hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Hivyo tunaona alijikuta amefanya mambo yasiyompendeza Mungu. Athari nyingine mojawapo, nchi ikatiwa unajisi. Inapotiwa unajisi, chakula kinakosekana. Inapotiwa unajisi, mvua zinazuiliwa. Anapotia nchi unajisi, huyu ambaye ni kanisa aliyepaswa kuombea taifa, kuombea nchi ili baraka ziwepo, leo tunaona ameitia unajisi. Ndio maana tunaona matukio mengi ya kutisha yanatokea ndani ya taifa la Tanzania na hata nje ya taifa la Tanzania na maeneo mengine ya mabara ya Ulaya, bara la Asia na bara la Amerika. Yote ni kulingana na kosa alilolifanya Israeli huyu. Na wengi wanaweza kujiuliza, kwa kosa la mtu huyu ambaye ni kanisa, Mungu aliyempa dhamana ya kuongoza kundi kama kanisa, anapokosa tunapata uthibitisho kama vile Adam na Hawa alivyokosa. Dhambi iliingia duniani kwa mtu mmoja, na kadhalika kiama ya wafu ililetwa na mtu mmoja, wote tukahesabiwa Kuwa wenye dhambi kwa kosa la mtu mmoja, kadhalika kwa kosa la Israeli huyu ambaye ni kanisa, ambaye aliwekwa kama mtumishi wa Mungu, alipokosa na dada yake ambaye ni ndugu yake naye alipotenda makosa haya, Mungu anasema wameitia nchi na dunia kwa ujumla unajisi. Ndio maana tunaona kila kukicha matukio kadha wa kadha, milipuko, vimbunga na kila namna, lakini ni makosa ya Israeli aliyekosa kwa kufanya mambo ya ukahaba. Baada ya kuona athari hizo, Bwana amsihi Israeli huyu amrudie. Baada ya kuona athari zilizojitokeza, Bwana Mungu anamsihi kumrudia kwa kutubu. Tuone namna gani Mungu anavyomsihi Israeli huyu kumrejea Mungu kwa kutubu. Katika kile kitabu kitakatifu cha Yeremia 3 ule mstari wa 12 hadi ile aya ya 14 ikisema, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini. Haya ni maagizo ambayo Mungu amenipatia niyatangaze, niyaseme kutokea upande wa kaskazini. Na akinisisitiza kusema, rudini e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Hivyo Israeli uliyekosa, mtumishi wa Mungu uliyekosa kwa kufanya mambo ya kikahaba, na Mungu akiwa anatueleza ulikuwa ni mwepesi kufanya dhambi na ulikuwa unaketi kuwangojea au watu uliokuwa unataka kufanya nao ukahaba, kama Mwarabu anavyoketi jangwani. Ndivyo anavyodiriki kusema mrudie, kwa maana yeye hatatazama hasira milele, maana yeye ni mwenye rehema na hatashika hasira milele. Tunaona mstari wa 13 ikituambia na ikiendelea kueleza kwamba Israeli huyu alipokosa, Bwana ataka kumrejea, ataka amrejee. Katika kitabu kile cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 3:13, ungama uovu wako tu ya kwamba umemwasi Bwana. Ewe Israeli, ewe kanisa, ungama uovu wako tu ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni, kuwaendea watu ambao hawajatahiriwa, maanake hawajaokoka, hawajampa Yesu maisha yao. Chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkutii sauti yangu, asema Bwana. Hivyo tunaona uthibitisho kwamba Mungu anafikia hatua, anadiriki kusema kwamba Israeli huyu amekosa, ametenda mambo yasiyompendeza Mungu, na Mungu anamweleza kwamba ungama uovu wako tu kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni. Mstari ule wa 14, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Tunapata uthibitisho wa mwanamke huyu ni kanisa, na Mungu hapa akitoa uthibitisho wa kwamba katika kile kitabu cha Yeremia 3 mlango wa 14 akisisitiza Israeli huyu aliyekosa na athari zikawepo, akisema katika kitabu cha Yeremia 3 mlango wa 14, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Hapa tunaona Israeli huyo aliasi, aliyekosa, Mungu anapomwambia arudi, na Kuacha maovu, kwa maana yeye ni mume wenu. Anasema, anatoa ahadi ya kwamba atamtoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, alafu atawaleta paka nchi, paka Sayuni. Na hapa anaposema atawaleta mpaka Sayuni, tuone katika kile kitabu kinachotueleza kwamba Mungu bado anazidi kudiriki kusema Israeli huyo amrudie katika Yeremia 3 mstari wa 22. Rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Hivyo unapoasi, unapomkosea Mungu, Mungu akatoa nafasi hii ya pili, mrejee yeye ili yeye aponye yale maasi, maovu, machafu, ule ukahaba. Tazama tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Hivyo inakupasa urejee kwa Bwana, kwa maana yeye ni Mungu wako na yeye atayaponya maasi yako yote. Tuangalie ahadi za Mungu pale ambapo Israeli atakapomrudia. Tuangalie ahadi za Mungu anazoziahidi baada ya Israeli huyu kukubali kurudi katika kitabu kile cha Yeremia 3 mlango wa 15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Hizi ndizo ahadi ambazo anazozitoa Bwana. Kisha mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni, wala halitakumbukwa, wala hawatalizuru, wala hayatafanyika hayo maovu tena. Hivyo ndivyo tunavyoziona ahadi ambazo Mungu amewaahidi watu wake pale ambapo watakapoamua kumrejea Bwana Mungu wao. Tunahitimisha somo hili kwa kuona, tunahitimisha somo letu la Israeli mwenye kuasi kukubali. Tunahitimisha somo hili la Israeli aliyeasi kukubali kwamba ameyatenda haya ili Mungu aweze tena kuiponya nchi na ule unajisi ukapata kuondolewa. Katika kitabu cha Yeremia 3:23-25. Ni kweli inabidi Israeli huyo akubali katika kile kitabu cha Yeremia 3 mlango wa 23 hadi 25. Ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, makutano yenye mshindo juu ya milima. Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Israeli inapaswa aseme hakuna tumaini katika milima, hakuna tumaini au wokovu katika mashindano au makutano, na huko tu katika Bwana. Mstari wa 24. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu. Israeli inabidi akubali kwamba kitu cha aibu baada ya kukosa kimeila kazi ya baba. Tunaona maandiko yanasema, lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao na kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao nao wameliwa. Na tulale, tunahitimisha katika kile kitabu cha Yeremia 3:25. Na tulale kwa aibu yetu, haya yetu na itufunike, kwa maana tumemwasi Bwana Mungu wetu, sisi na baba zetu, tangu ujana wetu hata leo, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu. Hivyo Israeli huyu anapaswa akubali kwamba ametenda yasiyompendeza Mungu na haya imewafunika, kwa maana wamemwacha Mungu, na hivyo yatupasa na yakupasa wewe ambao umesikiliza na wewe utakayeweza kuangalia kipindi hichi, ujue ni wakati wa kumrejea Bwana ili unajisi na athari zilizojitokeza za ukosefu wa mvua katika nchi, bara la Afrika na maeneo mengine ya taifa la Tanzania Ili Mungu aweze kurejesha tena ile vuli kwa wakati wake. Amen.